Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mchezo umemalizika, mmepata ushindi wa goli 3-2. Ulikuwa ni mchezo namna gani kwenu nyinyi mashabiki mlivyouona?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mzuri, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa goli 3-2, lakini mechi haikuwa rahisi. Yes.
Lakini mnaonekana kama vile kuna baadhi ya matukio ambayo hamkufurahishwa nayo, nimeona pia pengine mkiwa mnalalamikia. Ni matukio gani ambayo nyinyi mmeona binafsi ni mabaya kwenu?
Mimi na imani kabisa kila mwana Simba alikuja uwanjani kifua mbele kulinganisha na mechi iliyopita tumeshinda goli 7. Tumetoka Dubai kucheza katika training za mechi nzuri sana. Tuliamini leo tunakuja kucheza mchezo mzuri sana. Lakini mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba game kweli imeisha kuwa ngumu kwa upande wetu, japokuwa wale Mbeya City wamepata red card, lakini mechi kwa upande wetu haikuwa easy. Lakini mimi napenda kusema kitu kimoja, kila mwana Simba aliyepanic ukimsikiliza mazungumzo yake, kwa nini kwamba Chama alitolewa, ndio pointi yake. Lakini mimi napenda kusema kitu kimoja, siwezi kuingilia taaluma ya mwalimu, benchi la ufundi. Wale watu wana profile kubwa sana, ndio maana wako pale. Kama Clatous Chota Chama alipata injury iliyomfanya atolewe, hilo ni sawa. Lakini kama kwa taaluma ya mwalimu aliona Chama imemshinda game, mimi nadhani katutia wasiwasi sisi mashabiki wa Simba. Sisi tuna imani kwenye Chama na wengine waliopo na wengine waliosajiliwa, tupate muunganiko mzuri kufanya timu yetu ifike mbali na ifanye makubwa. Ukija kutuambia kwamba Chama inawezekana baada ya dakika 20 au 30 akafanyiwa sabu, utatumia nguvu kubwa sana si kutuaminisha. Hiyo mimi naongea kama kwenye mtu atataka kuniona mimi sijui mpira, mimi namwambia ukweli kwamba sisi ni mashabiki wa Simba, tumetoka kulalamika kabla dirisha kwamba timu yetu ina mapungufu, lakini tunaamini kwamba tuna wachezaji kadhaa kadhaa ni wazuri, tunahitaji ongezeko la wachezaji wengine wazuri ili timu yetu iwe bora zaidi. Sasa kama unakuja unatuambia Clatous Chota Chama hayupo katika ubora, mimi nadhani kabisa utatumia nguvu kubwa sana mashabiki wa Simba kukuelewa.
Lakini mwalimu anasema anatengeneza timu ambayo ni ya ushindani, pengine labda kumtoa Chama ni kutengeneza namna moja kikosi ambacho kitakuwa cha ushindani zaidi, kuingia in and out.
Kama umekuja kutengeneza Simba ya kumweka Chama nje, autoboi autoboi.
Bora tuache.
Kwa performance ya wachezaji wengine umeionaje?
Performance nzuri, lakini performance nzuri ndio maana ulivyoona Chama alipotoka wachezaji wote walishangaa, kaumia au vipi? Kwamba hao wachezaji wenyewe wanasubiri assist za Chama ili wafunge, wanasubiri assist za Saido wafunge.
Sasa ukisema hivyo pengine mnaweza kaja na swala akasema kweli ni Simba bila Chama haiwezi kucheza.
Bwana ndio maana kwamba vipi Argentina kachukua kombe la dunia, lakini Messi kapongezwa ujue. France kafika finali, lakini Mbappe kapongezwa. Kwa hiyo kila timu lazima kuna mchezaji mwenye mchango mkubwa, hauwezi kulipinga hilo. Kama ukisema Chama ni mchezaji wa kawaida katika timu, hamna atakayekuunga mkono. Sisi tunashukuru kwa ushindi, tumeshinda, lakini naambia mwalimu kwamba tangaza timu nzuri, lakini naambia mwalimu kwamba sisi tunamwamini Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, kwa maendeleo ya Simba, kwa maendeleo ya klabu yetu, ili mradi ifike mbali. Sisi Chama katuheshimisha pakubwa sana, afu tunaamini bado hajamaliza.
Asante, na niwaambie kitu kimoja.
Bwana, ndio hapo.
Iko hivi, niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa mchezo mzuri ambao umechezeka. Niwashukuru sana viongozi pamoja na benchi la ufundi kwa kazi moja nzuri ambayo wanaifanya. Lakini vile vile niwashukuru kwa usajili ambao umetufanyia. Na niwaambie kitu kimoja, Chama ndio mchezaji pekee ambao kwa Tanzania hii na kwa East Africa Mashariki ndio mchezaji ambao anaogopwa. Ila siwezi kumlaumu kocha moja kwa moja kwa sababu kocha ndio kaamka na mchezaji, na kocha ndio alompanga mchezaji, na kocha huyo ndio alomtoa mchezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku Chama naye ni binadamu, Chama sio punda. Angalia wachezaji wote walivyofanyiwa, angalia Sako walivyochezewa namna ile. Chama kwanza mipira ile huwa haitakagi siku zote. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku washabiki tumwamini kocha, ndio mechi yake ya kwanza kwenye ligi kuu leo. Hatuwezi jua huyu kocha atakuwa mtamu kiasi gani kwa alikokuwepo.
Wengine wameanza kufananisha na Zoran Maki wakisema kwamba kocha hana muda mrefu sasa naye atabeba mabegi yake. Wewe unawaambia nini mashabiki?
Mashabiki sisi tunakuwa pande mbili, tunataka furaha tu. Furaha tu ndio tunaitaka, lakini kufungwa sisi hakuwa tutaki.
Lakini mmeshinda bado kama inaonekana hakuna furaha.
Mimi binafsi kama MC Kisoda nasema nashukuru Mungu kwa ushindi tulioupata wa goli 3-2. Na hata ile goli la pili pia siwezi kumlaumu Aishi Manula kwa sababu mwana anafanya kazi kubwa sana siku zote, na mpaka sasa hivi ndio golikipa ambaye anaaminika. Ule ni uwanja na ile ni milingoti. Ule mpira aliudaka ameenda ameteleza. Mbona Zungumzii juzi Mayele ule mpira aliochukua kwa golikipa yule pale YF. Sisi mpaka sasa hivi Simba ndio timu pekee ambayo inashinda magoli mengi. Ionyeshe timu nyingine ambayo inashinda magoli mengi.
Nasema ukiangalia ameshinda magoli mengi, unadhani shida iko wapi leo? Hamna furaha, yani kunaonekana kabisa kuna nyuso ukizitazama zinasikitika.
Wakitaka kujua kama furaha leo ipo, angalia mechi tuliocheza na Mbeya City tulitoa ngapi ngapi. Sisi tulikuwa ulimi huko hapa. Ule mechi ya Mbeya City, lakini leo tumeshinda goli 3 tukiwa nyumbani kwetu.
Matokeo haya yana reflect nini kwenye mechi inazokuja?
Matokeo haya hayana reflect yoyote zaidi ya kushangilia na kuweza kuisupport timu kwenye mechi ijayo. Kwa sababu gani? Hawa wachezaji ni binadamu, tukumbuke nao ni binadamu. Sawa bwana. Kwa hiyo kama ni binadamu na wao pia viatu wape nafasi, kuna kuchoka, lakini vile vile kuna kuamka tofauti. Sawa bwana. Tusichukulie kwamba wachezaji wetu ni wazuri, ni wazuri, wazuri sawa, lakini nao ni binadamu, hilo tuliangalie. Leo man of the match kwenye timu yangu Onyango amefanya vizuri. Saido, hongera sana kwa kuja Simba, unafanya vizuri.
Shukrani sana.
Mungu atubariki sana.
Shukrani sana.
Kwanza sikiliza.
Kufanya timu yetu ifike mbali na ifanye makubwa. Ukija kutuambia kwamba Chama inawezekana baada ya dakika 20 au 30 akafanyiwa sabu, utatumia nguvu kubwa sana si kutuaminisha. Hiyo mimi naongea kama kwenye mtu atataka kuniona mimi sijui mpira, mimi naambia ukweli kwamba sisi ni mashabiki wa Simba, tumetoka kulalamika kabla dirisha kwamba timu yetu ina mapungufu, lakini tunaamini kwamba tuna wachezaji kadhaa kadhaa ni wazuri, tunahitaji ongezeko la wachezaji wengine wazuri ili timu yetu iwe bora zaidi. Sasa kama unakuja unatuambia Clatous Chota Chama hayupo katika ubora, mimi nadhani kabisa utatumia nguvu kubwa sana mashabiki wa Simba kukuelewa.
Lakini mwalimu anasema anatengeneza timu ambayo ni ya ushindani. Pengine labda kumtoa Chama ni kutengeneza namna moja kikosi ambacho kitakuwa cha ushindani zaidi, kuingia in and out.
Kama umekuja kutengeneza Simba ya kumweka Chama nje, autoboi.
Kwa performance ya wachezaji wengine umeionaje?
Performance nzuri, lakini performance nzuri ndio maana ulivyoona Chama alipotoka wachezaji wote walishangaa, kaumia au vipi? Kwamba hao wachezaji wenyewe wanasubiri assist za Chama ili wafunge, wanasubiri assist za Saido wafunge.
Sasa ukisema hivyo pengine mnaweza kaja na swala akasema kweli ni Simba bila Chama haiwezi kucheza.
Bwana ndio maana kwamba vipi Argentina kachukua kombe la dunia, lakini Messi kapongezwa ujue. France kafika finali, lakini Mbappe kapongezwa. Kwa hiyo kila timu lazima kuna mchezaji mwenye mchango mkubwa, hauwezi kulipinga hilo. Kama ukisema Chama ni mchezaji wa kawaida katika timu, hamna atakayekuunga mkono. Sisi tunashukuru kwa ushindi, tumeshinda, lakini naambia mwalimu kwamba tangaza timu nzuri, lakini naambia mwalimu kwamba sisi tunamwamini Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, kwa maendeleo ya Simba, kwa maendeleo ya klabu yetu, ili mradi ifike mbali. Sisi Chama katuheshimisha pakubwa sana, afu tunaamini bado hajamaliza.
Asante, na niwaambie kitu kimoja.
Tuendelee hapa.
Iko hivi, niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa mchezo mzuri ambao umechezeka. Niwashukuru sana viongozi pamoja na benchi la ufundi kwa kazi moja nzuri ambayo wanaifanya. Lakini vile vile niwashukuru kwa usajili ambao umetufanyia. Na niwaambie kitu kimoja, Chama ndio mchezaji pekee ambao kwa Tanzania hii na kwa East Africa Mashariki ndio mchezaji ambao anaogopwa. Ila siwezi kumlaumu kocha moja kwa moja kwa sababu kocha ndio kaamka na mchezaji, na kocha ndio alompanga mchezaji, na kocha huyo ndio alomtoa mchezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku Chama naye ni binadamu.